Habari na karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya HODM TV. Leo hii tumekuletea mwendelezo wa mada zetu, lakini muhimu usisahau kusubscribe, kulike, comment, lakini pia kushare chaneli hii uweze kupata taarifa zetu zaidi. Leo hii ndugu mpenzi mtazamaji, tunaweza kuangalia juu ya kubadilika kwa mzunguko wa hedhi kwa kuangaza juu ya visababishi na hatari zinazoweza kujitokeza kutokana na hayo mabadiliko. Kubadilika kwa mzunguko wa hedhi kunaweza kusababishwa na vitu mbalimbali kama vile sonona, mawazo mazito yaani stress, magonjwa, matumizi ya madawa ya kuzuia mimba kama vile sindano za majira, vidonge na kadhalika. Hormone imbalance tunaweza kusema kuwa inaweza kama homoni zako ama homoni za mwanamke hazijabalance kwenye mwili wa mwanamke. Ina maana homoni ambazo zinajihusisha na uzazi kwenye mwili wa mwanamke, oestrogen na progesterone, zinahusishwa kuwa viwango tofauti tofauti vinaweza kusababishwa kubadilika kwa tarehe za kuingia bleed. Haya matatizo yote yanaweza kutatuliwa na kutibiwa kulingana na sababu iliyopelekea kutokea kwa haya mabadiliko ya hedhi. Ukienda kwenye vituo mbalimbali vya dawa asilia za mimea na matunda, lakini kama tatizo limesababishwa na stress ama sonona na mawazo mazito, hakuna dawa ya sonona, bali inatakiwa ujiepushe kuwa na mawazo yaliyopitiliza na upweke. Hatari zinaweza kujitokeza kutokana na kubadilika kwa siku za hedhi ni kushindwa kujua siku gani maalum unaweza kubeba mimba, yaani siku ambayo yai linaachiwa kwa ajili ya kurutubishwa. Na pia inamuia ngumu mwanamke akitaka kupanga ratiba yake ya tarehe zake ili kuzuia asipate mimba. Ili kuweza kupata habari zingine nzuri za kiafya kwenye chaneli yako pendwa ya HODM TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare tuweze kuwa pamoja.